Musa anafika, anaona mbele yake kuna bahari, akiangalia kushoto kuna mlima Sinai, akiangalia kulia kuna mlima Sinai, akiangalia nyuma kuna jeshi la Farao linakuja. Akaenda kumlilia Bwana ya kwamba Bwana, sioni njia yoyote. Akamwambia unaenda, akamwambia Wanaisraeli waendelee mbele, maana Bwana atawapigania ninyi, nanyi mtanyamaza kimya. Ninaongea na mtu mmoja ambaye amekuwa kwenye maisha yake haoni njia yoyote, kwenye biashara yake haoni njia yoyote, kwa watoto wake haoni njia yoyote. Kila anapoenda anaona amezungukwa na maadui, watu waliotegemea watamsaidia wote wamemwacha. Lakini siku ya leo niko na neno la matumaini. Nataka nikwambie kitu kimoja ya kwamba Bwana atakupigania wewe, nawe utanyamaza kimya. Oh, haleluya, haleluya, haleluya. Glory. Umekuwa ukihangaika kwa muda mrefu, unasema mtumishi wa Mungu, mimi sina mtu wa kunisaidia, mimi sina connection. Nataka nikwambie kwamba connection yako ni Bwana Yesu. Inawezekana hamna mtu wa kupigania, lakini mtu wa kupigania yako ni Bwana Yesu. Wanadamu anaweza kukusaidia siku ya leo, lakini mwanadamu anaweza kukutangaza. Mwanadamu anaweza kukusaidia siku ya leo, lakini mwanadamu anaweza akakuacha. Naomba unisikize kwa makini sana. Mwanadamu yuko tayari akusaidie as long as haumpiti yeye level yako ya maendeleo.